Naam, ndugu mtazamaji BonaTV, ni muda mwingine tena tunakutana hapa, lakini nikukwambie tu kwamba siku ya tarehe 18 usiku huo ulikuwa ni usiku special sana kwa mwanadada Zuchu kutokea katika record label kubwa kabisa ya WCB, na show hiyo au event hiyo ilifanyika maeneo ya Mlimani City Mall. Pale kuna jua kwamba tuna ukumbi wetu mzuri kabisa pale maeneo ya Mlimani City ambapo event kubwa sana ambazo zinafanyika. Lakini usiku wa tarehe 18 ni kuambie tu kwamba kuanzia mapokezi kwenye red carpet pale watu walijaa tangia show ilivyoanza mida ya saa 1 mpaka kuelekea huko saa 10 huko mwishoni kabisa. Na show ilipendezwa na watu wengi sana, yani inamaanisha kwamba sio nje tu waliojaa, mpaka ndani ya ukumbi watu pia walikuwepo wengi sana, mastaa wengi sana ambao walihudhuria, ambao walikuwa wamependeza, lakini vitu ambavyo vilikuwa vimeenda viral pale mwanadada Wema Sepetu alipofika viwanja vya Mlimani City, lakini aliingia kwa gari moja hivi lenye thamani sana aina ya Hummer. Lakini kuachana na hivyo pia mwanadada Wema Sepetu imeonekana kama yeye ndo msanii ambaye wa kike kwa siku hiyo ambaye alikuwa amependeza kinoma noma. Lakini ukiachana na Wema Sepetu, lakini kuhusiana na habari ya Wema Sepetu mpaka Uncle Shamte alimposti na akaandika hakuna sehemu ya kuzungusha kiduara. Sijui ushanielewa, eh? Hiyo ni posti ambayo aliweza kuiposti Uncle Shamte na kumsifia mwanadada Wema Sepetu.
Kwamba mtu lakini.
Mzima Jux alikuwepo pia ndani ya mjengo. Lakini kuachana na hivyo, kulikuwa kuna wasanii wote kutokea kwenye record label nzima, inamaanisha Wasafi, ukimzungumzia Rayvanny, Mbosso, mtu mzima mwenyewe Diamond Platnumz, namzungumzia pia Lava Lava. Na lakini ukiachana na hivyo, tunajua kwamba Diamond ana videographer ambaye anajulikana kama Lukamba. Lukamba sasa hivi ana wake wawili ambao wameshaweza kuwaoa na mke wa pili ambaye ndo mpya mpya tunamuona naye all the time. Lakini kwenye usiku wa tarehe 18 wa I Am Zuchu aliweza kufika na bibie katika ukumbi huo, lakini wanakuambiaga wenyewe kazi na dawa. Lakini brother ingawa alikuwa yupo kazini, lakini by the time alikuwa na play part yake as kama mume na kuja kumkea nini baby anafanya nini, kama unavyoweza kuona hapo amepiga goti chini na kamera yake pia ipo, lakini kuna vitu ambavyo anamsikiliza. Lakini kuachana na hivyo, mwanadada Wolper pia alikuwa ni mtu mmoja maarufu ambaye aliweza kuhudhuria hiyo siku, na tunakumbuka kwamba mwanadada Wolper ameshaweza ku break up na mtu ambaye alikuwa ameweza kumvalisha pete ya uchumba. Lakini siku ya tarehe 18 wa I Am Zuchu alionekana na kijana tena mwana wa mitindo na ni mambo mshikaji ambaye anafanya shughuli zake za kuuza nguo na ambaye anajulikana kama Rich Mitindo, na ndio inasemekana wapo kwenye penzi zito kabisa. Na alikuwa pia na mwanadada Hamisa Mobetto, na pia mwanadada Hamisa Mobetto aliweza kupata nafasi ya kuhojiwa na mtangazaji wa Wasafi FM katika kipindi cha The Switch na kuelezea jinsi gani Hamisa anavyomuelewa mwanadada nani Zuchu, kwa sababu huo ulikuwa ni usiku wake special. Lakini kuachana na hivyo, good thing about Zuchu, kwa sababu ilikuwa ndio siku yake special kwa ajili ya kuwashukuru mashabiki kwa the way walivyompekea katika game, au sio? Lakini kitu kizuri, aliweza kupata nafasi ya kuperform stage moja na kuimba nyimbo ya mwanadada Lady Jaydee, na nikwambie tu, baada ya hiyo nyimbo kuanza kuimbwa, watu wote waliokuwa wamekaa kwenye viti walinyanyuka na kwenda mbele, wasanii wote kama unavyomuona. Hata pia Jux pia aliweza kunyanyuka kwenda kuishangilia hiyo nyimbo. Lakini kuachana na yote hayo, kuna tukio ambalo kubwa sana la ugomvi ambalo ndio tumeleza kuliona, ambalo ni moja tu ambalo lilitokea kwa mwanadada Gigy Money. Lakini ninaye Sasha hapa naweza akatuelezea, kwa sababu pia Sasha alikuwepo usiku huo. Gigy Money bwana Sasha pale, kwani ilikuwaje kuwaje? Naona tu na Nigeria yake kavaa msuti fulani hivi rangi ya njano, mara maugomvi ugomvi akaanza. Issue ilikuwaje pale?
Okay, kwanza bana, yani kipigo cha Shilole na Uchebe kilitaka kumkuta Gigy Money bana. Okay, story nzima ilianzia hivi pale ambapo Hanchu ambaye tunamfahamu kama Hanchu Mnigeria huyu wa Gigy Money alikuwa anabishana na Irene Paul. Yes. Katika kubishana bishana pale wakasema basi tuondoke. Tuondoke, akanyanyuka Gigy akatoka nje. Walivyonyanyuka kwenda nje, shughuli nzima sasa timbwili timbwili likaanzia nje sasa la shangedere lenyewe. Huku na huku Gigy Money, huku na huku Hanchu akatupa simu, kutupa simu mara Hanchu chini, kugombelezewa pale, nyanyuka, tufanye hivi turudi hivi. Lakini bana mimi ninavyoona huyu Hanchu huyu Mnigeria sasa hivi kashazoea Kashazoea kutimbwilika sasa, maana kashakuwa tena sio Mnigeria, kashakuwa Mswahili. Maana hizi heka heka sio ya jana tu, sio ya juzi tulioanza.
Lakini watu wanasema kwamba alikuwa anatafuta trending. Unajua katika event kubwa kama ile ukipata attention ya kuonekana wewe umefanya kitu cha tofauti, it means kwamba ugomvi pale. Kwa hiyo alikuwa anajua siku ya pili ni lazima watu mtakuwa mnamuongelea yeye tu na jinsi kwenda viral. Au wewe unaionaje?
Bana, hata kama ndo hivyo, hata kama ndo kiki, lakini sasa status yake ile kwamba watu wanamjua Mnigeria na watu kama Watandale, watu kama Wabuguruni, wapi na wapi ndugu yangu, heka heka hizi. Mara ya kwanza tuliona ile yeye alikuwepo yeye Gigy Money pamoja na mama yake, wakamtupia vitu vyake nje. Then akawa kama anaondoka, akapanda pikipiki akaondoka. Hii tena ya juzi kwenye Zuchu. Jamani, na suti ile mara kuchana, mara kuivuta, mara kufanyaje heka heka. Sio Mnigeria tena, sasa hivi ashakuwa Mswahili.
Wewe unahisi labda kama msanii kutaka fame, kupata kujulikana na vitu kama hivyo, kama tunavyomuona Gigy sasa hivi anaishi maisha so expensive kidogo, kama the way anavyosema anaishi Masaki, unajua nyumba zinapanga so ndogo, anafanya kazi na kampuni kubwa sana, anapata investment, yani endorsement kama brand ambassador na vitu kama hivyo. Unahisi labda hii itakuwa inamjenga Gigy Money au inazidi kumharibia, au kutokana na the way alivyotumia ile foundation yake ya kuja kwenye game haikuwa sawa sana, lakini kama anajirekebisha. Kwa hiyo hata kama hizi kick ambazo anazizifanya au hizi moment zinazotokea zinamjenga pia yeye au zinakuwa kama zinamharibia pia?
Mi kwa upande mmoja naona kama zinampoteza, yani zinampoteza kwa sababu kuna watu ambao wana product zao wanahitaji labda awe ambassador, watu ambao wako serious kidogo, hawapendi vitu kama hivi kiki, kuchafuka nini hivyo. Kwa hiyo watu kama wale labda wanamhitaji Gigy Money, lakini wakiona hichi kinachoendelea wanaona kama ni uswahili fulani hivi, brand yetu itashuka chini kidogo.
Wewe tuongee sasa hapa kama shabiki, unajua ile tuachane na mambo ya nini na nini, tuseme wewe umekaa shabiki pale, labda shabiki mkubwa wa Gigy Money, wewe nini ushauri wako juu ya hili penzi jipya au haya mahusiano ya Gigy Money pamoja na Hancho Nigeria? Nini mawazo yako au ushauri wako?
Okay, ushauri wangu mimi kama ni watu wanapendana, basi waishi kistar, tayari ni mastar, tayari Gigy ana jina kubwa, tayari ni brand kubwa, tayari ana mtoto. Yaani kwanza achilia mbali kuishi kama star, angalia ana mtoto, kesho na kesho kutwa anakuwa, ataona anavyofanya mama yake, alafu ni mtoto wa kike, anamfundisha nini, anamjengea nini. So hata kesho na kesho kutwa mtoto anaanza shule, alafu mama bado anaendelea kutimbwilika timbwilika hivi, wanafunzi wenzake wanakuwa wanamchukulia poa. Kwanza kuna maneno atakuwa anapata sio mazuri kutoka kwa wanafunzi wenzake.
Bwana Mrisho Mpoto kutaka kuwaunganisha watu, so hicho kitu nahisi kama kaja kukirudisha kwenye usiku wa I Am Zuchu alipomkutanisha Bibi Batuli pamoja na Sengo Matilda, au sio? Tunajua kabisa kwamba Matilda alianza kuleta zile issue zake za kuibiwa na vitu kama hivyo. Unaweza kutuambia labda ilikuwaje mpaka ugomvi ukawa mkubwa vile na huu karibu ambao umefanyisha hapa Mrisho Mpoto na kuendelea kwamba kutaka kama beef kuishi, Sasha?
Okay. Kwa upande wa Batuli alianza kwa kuposti Instagram kwamba ameibiwa na aliyemuibia ni BFF wake, yani mtu wake wa karibu ambaye ni star, lakini pia ni mtu ambaye wanapendana na mtu mwenyewe ni mrembo. Watu wakaunganisha matukio. Huyu BFF ni nani? Lakini mtu ambaye ana ukaribu na Batuli ni Sengo Matilda. Hayo maneno yote aliyoandika Batuli hapo chini kwamba mrembo, BFF, watu wakaunganisha matukio, huyu ni Sengo. Lakini katika usiku wa Zuchu sasa Mrisho Mpoto akawa amewaunganisha Sengo Matilda pamoja na Batuli.
Kwa hiyo hapo inamaanisha bifu kweli lilikuwepo.
Lilikuwepo kwa sababu kwa nini waunganishwe? Sasa mwizi mwenyewe ambaye ni BFF hapa sasa kwa kuunganisha matukio ni Sengo.
Lakini mimi naona kwa hichi kitu ambacho amekifanya ni kizuri sana. Nahisi kama hata wangetembelea Nyuta hicho kitu angetoa hata movie moja hivi, mimi nahisi ingefanyika kitu kizuri zaidi. Bwana, hayo ni mambo ambayo yalitokea katika usiku wa I Am Zuchu pale Mlimani City. Lakini kuachana na hivyo, tarehe ya 19 katika usiku wa Big Live Sunday, hii ni show ambayo inarushwa kutoka Wasafi TV. Mwanadada Zuchu kuachana na ile show ambayo aliweza kuipiga pale Mlimani City na kiingilio chake ilikuwa ni kuanzia 50,000 eh? Yeah, so baada ya kuipiga ile show bwana, katika show ambayo ilikuja kufanya ya TV kutoka Wasafi, ni kama kuja kufanya, walikuja kama kufanya review fulani hivi. Bwana, mwanadada Zuchu aliweza kukabidhiwa gari. Bwana, mambo mengi sana yalitokea. Wewe uliona hii Sasha?
Niliiona, alafu kwanza ilikuwa ni kitu kizuri sana. Kwanza WCB nzima walikuwepo, Lava Lava aliimba pia, lakini pia alikuwepo Rayvanny, alikuwepo Queen Darleen pia, alikuwepo Diamond Platnumz mwenyewe, lakini pia alikuwepo mama yake Zuchu ambaye ni Khadija Kopa pia, Yani kitu cha kupewa gari kwanza Zuchu hakuamini. Kwanza alirukaruka, yani alirukaruka alafu akaanza kulia yale machozi ya furaha kwamba hakuamini. Yes.
We unahisi labda kwa mziki ambao tayari ameshafanya mpaka sasa hivi Zuchu, umekidhi zile pesa labda za kufanya mpaka awe na uwezo wa kununua gari, au kuna kipato ambacho kimeingia labda na deserve kuwa na gari kama ile, au ni nguvu tu za au na mapendo tu ya management?
Okay, kwa upande wa Zuchu kipaji anacho. Kipaji anacho, Zuchu anaimba jamani. Kwa hiyo kwa muda mfupi huo miezi mitatu sijui minne hii, kwa kipaji, kwa kitu alichotuonyesha hizo nyimbo 7 8 alizoziimba, anastahili gari, anastahili hata zaidi ya gari. Kwa hiyo Diamond Platnumz ambaye ni bosi wake aliona kabisa kwa hapa tulipofika ni sehemu ndogo, lakini amefanya kitu kikubwa ambacho anahitaji pongezi. Na ili aendelee mbele zaidi lazima tumfanyie vitu vikubwa ili azidi kuwa na moyo wa kujitoa zaidi. Yes.
Hichi ni kitu kizuri sana pia kwa msanii mpya wa kike kutokea kwenye record label ya Wasafi. Lakini pia maswali yakaja upande wa pili, mbona tujamuona Esma Platnumz pamoja na mume wake?
Lakini
Lakini pia mbona tujamuona Uncle Shamte pamoja na Mama Dangote?
Yes, na Mama Dangote.
Watu maswali yakawa mengi, lakini ukija kwenye Instagram zao utaona tu posti na kuwasifia baadhi ya watu na maisha mengine yanaendelea. Lakini big announcement tumeipata kupitia mtandao wa Instagram muda sio mrefu baada ya hizi issue zote kuanzia Jumamosi usiku wa I Am Zuchu na vitu kama hivyo. Jumapili ndio ikawa bado story zile zile za usiku wa I Am Zuchu na vitu kama hivyo, nani tena Zuchu kapewa gari.
Yes.
Lakini kupitia Instagram Jumatatu ya leo Harmonize ametupostia kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuuliza nani yuko tayari kwa video siku hii ya leo, yani inamaanisha Jumatatu ya tarehe 20.
Yeah.
Sijui umenielewa? Ameposti hivi na kuandika kwamba soon anaweza kuja kuiachia hiyo video kutoka kwenye album yake ya Afro History, au sio? Bwana, hizo ni habari ambazo tunazo kwenye Bona Story siku ya leo, na hiyo ni highlights kuanzia Jumamosi mpaka Jumapili, the way ilivyokuwa kwenye usiku wa I Am Zuchu. Mimi naitwa Twitch, niko na
Sasha Nkia.
Okay, na pia usisahau kusubscribe na kuswitch on hiyo kengele ili kuwa kwanza kupata notifications zetu pamoja na updates zote ambazo tunakuwa tunapost kupitia mitandao yetu ya kijamii as BonaTV.